I have a police officer by the name Sendekaya aliuliwa upande ya Matete kwa boma yake akiwa anatoka kuona mpira. Tumefanikiwa kupata one suspect ambaye ako in police custody, anatusaidia na uchunguzi, na tutaongea sana sababu the case is still very fresh. Ile kitu ningeambia wananchi wa hiyo area waweke amani na utulivu. Polisi wanaendelea na hiyo case, na kama iko mtu yoyote ambaye ako na any information ambayo inaweza saidia polisi zaidi, aende Matete kwa DCI apeane hiyo information. Otherwise, tukimaliza uchunguzi tutaongea zaidi. Asante.
Alienda kuona mpira, mimi akaniacha na shughuli zangu za kawaida, jioni kuprepare supper nini hivyo na watoto. Kufikia masaa 5 kuangalia kwa simu, na mpaka saa hizi mzee hajaingia, nini mbaya? Ndio nikapigia kijana mwenye anafanya kwa guest house, nikamuuliza, Bronya, baba yako vile alikuja huku mpaka saa hii ama wangali wanaona wanaochi mpira? Akasema hapana, baba alikuja huko kitambo sana. Vile nilisikia tu alikuja huko kitambo na nikashtuka. Nikashtuka sana, nikachukua torch, nikatoka na mlango ya mbele hii. Nikaanza kumulika nikienda upande huko kwa maduka. Vile nilimulika tu hapo nikaona mzee wangu amelala hapo chini. Amelala hapo chini. Ai, nimeshtuka.
Tukaona wamekata huku panga, wamekata huku, wamekata huku mara tatu, na kichwa ilikuwa imepasuka. Tukatoka tukapeleka Lugulu. Wenye tulifika Lugulu, wakimtoa kwa gari hiyo Land Cruiser, wakimweka kwa hiyo machela kupeleka huko kwa mochari, ndio tuliona kumbe walikuwa wamepasua mbavu, nimepita mpaka kwa tumbo.
Police station iko hapa karibu, lakini kitu ya kushangaza ni ya kwamba simu yake imeenda. Watangulizi wenye walifika hapo walichukua drug, hadi simu ikafika tu hapa Matete na ikapotea. Trained police officers, we are condemning that. Hawakufuatilia kutoka hapo mpaka wa sasa, wamekuja tu hapa saa 5 ya asubuhi hii, sikio wanataka kufanya kitu gani?
Hapa Matete ni about 200 meters. Kwa nini hawakuchukua jukumu ya kufika hapa haraka waone ya kwamba hii simu iko wapi hapa? Kwa sababu when you are tracking, yakikwambia kwamba iko hapo Chebwaya ama wapi, mkienda hapo definitely lazima mpate hiyo simu. Maybe hata watu walikuwa hapa kwa sababu wameua papa kwa ukuta ya nyumba yake. Ndio wanamkatia hapo mapanga, ndio wanamchomea hapo kisu. Hii pana nini na nyumba yake ni yuko tu kwa boundary. Nyumba ndio hii huku na pama ndio huku. Mtu anaweza kutoka wapi ndio akuja auwe mtu kwa mlango?
Naomba tu mtusaidie tupate usalama, hata sisi ambao tumebaki. We feel like our lives are at risk. Mtusaidie tu. Mimi kama msichana mkubwa wa baba, niko na uchungu sana, maana baba ametusaidia sana.
Tumelaani hicho kitendo ambacho kimetendeka, na ninaomba ya kwamba damu ambayo ulimwaka Safari, watu ambao walitenda hicho kitendo wakasema ya kwamba hawatajulikana, naomba damu uliyoimwaka iweze kuwafata na waweze kujulikana. Tumesikitika sana kama ukoo, kwa sababu tumempoteza kijana ambaye tulitegemea. Kwa hivyo naomba serikali muweze kutusaidia kufanya uchunguzi mpaka muwalete wale ambao walitenda hiki kitendo waweze kukutana na mkono wa sheria.
Tuliachana saa 2 ikielekea saa 3, kafika saa 5 mama akanipigia pia simu akiniulizia kama father bado ako huko. Kuniulizia mimi nikasema father alikuja kitambo. Ndio hivyo sasa niliamka kuja kuona father kama alishakuja. Kufika hapo ndo tukapata father amelazwa pale, amekatakatwa na mapanga na ametuacha.